Yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema. Na Baba utukufu, ninakushukuru sana kwa ajili ya siku nzuri ya Jumanne leo. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika watoto wako. Kwa mkono wako wenye nguvu umetulinda, umetupigania, umetuepusha na mabalaa, na imekupendeza tena Jumanne ya leo kutupa nafasi nyingine ili Bwana tukaweze kukutumikia wewe. Tunakushukuru sana Mungu wetu na Baba yetu. Uhimidiwe Mungu kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Bwana unayatenda kwenye maisha yetu ya kila siku. Uhimidiwe Mungu wetu na Baba yetu kwa upendo wako huwa kipekee sana na kwa fadhili hizi ambazo kila siku unaendelea kuziachilia kwenye maisha yetu. Tuna kila sababu ya kukutukuza Mungu mwaminifu kwa sababu ya matendo yako yaliyojaa fadhili. Na majira haya na wakati huu, ninaomba Baba yangu utuoshe kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo kwa uovu wote ambao tumetafakari vibaya vitandani mwetu. Ninaomba Bwana wangu tuoshe katika jina la Yesu, tusafishe kwa damu yako ya thamani iliyobeba dhambi zetu pale msalabani. Lakini uhimidiwe Mungu mkuu, matendo yako yanatisha kama nini. Wewe ndiye Mungu ambaye umetuumba kwa namna ya ajabu sana, ndio maana umeturuhusu tena siku nzuri ya Jumanne ya leo tukakutumikie wewe. Nasi tuna kila sababu ya kulihimidi na kulitukuza jina lako. Basi majira haya nakukaribisha Roho Mtakatifu. Karibu Bwana ukanene nasi. Karibu Roho Mtakatifu ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko unapoenda kutusemesha. Karibu Bwana katika jina la Yesu. Ni shauku ya moyo wangu Roho Mtakatifu ukanitumie sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza Mungu akubariki kwa namna ambavyo tumeendelea kusonga mbele pamoja kulitumikia kusudi lako jema. Tunamshukuru Mungu sana kwa namna ya kipekee kwa jinsi ambavyo ameendelea kutusaidia na kutupigania. Jumanne ya leo tunaendelea kujifunza somo hili muhimu sana, namna ambavyo Mungu anatamani kutuonekania kwenye maisha yetu ya kila siku. Kuna namna Roho Mtakatifu anatamani sana kutuonekania kwenye maisha yetu, na anataka kukuonekania wewe, anataka kujidhihirisha kwako, anataka kujidhihirisha kwenye kazi yako, anataka kujidhihirisha kwenye huduma yako, anataka kujidhihirisha kwenye ndoa yako. Unisikie vizuri, mtu wa Mungu, sio kwamba Mungu huwa ana watu maalum, kwamba ana watu special anaotaka kuwatokea. Hapana, wewe ni mtu mmoja special ambaye Mungu anatamani kukutokea. Ukitengeneza mahusiano vizuri naye, Mungu anaweza akakutokea. Na leo kwa minajili ya Jumanne leo, kuna vitu viwili vitatu ambavyo ningetamani kwenda kuvisema vitujenge msingi wa kuelewa namna ambavyo Mungu anatamani kututokea kwenye maisha yetu. Jambo la kwanza, kama hatujajitoa kwa Mungu, Mungu hawezi pia kufanya kwa ajili yetu. Kama hatujajitoa na kumtii Mungu, yeye pia hawezi kujitoa kwa ajili yetu. Mtumishi wa Mungu Nabii Yakobo anaandika kwenye Yakobo sura 4 kuanzia mstari wa 7, anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuze kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhirini mbele za Bwana, naye atawakuza. Mpendwa mwana wa Mungu, unaweza ukaona hapa commitment kubwa na submission kubwa Mungu anahitaji kutoka kwetu. Mungu anahitaji namna ambavyo sisi tunaweza tukawa watii, tunaweza tukawa watu wa kujitoa, tunaweza tukajisongeza kwake. Nyakati za zamani za dhabihu katika Agano la Kale, walikuwa wanasongeza dhabihu kwenye moto. Wametengeneza madhabahu, wanaweka kuni pale, halafu Wanazichukua zile sadaka zao, kama ni kondoo, kama ni njiwa, kama ni ng'ombe, kama ni kondoo, wanaenda kuweka juu ya zile kuni. Kile kitendo kilikuwa kinaitwa kusongezwa. Tunapojisongeza mbele za Mungu, tunapomkaribia Mungu, tunapojitoa kuwa karibu na yeye, ameahidi na yeye atatukaribia sisi. Tukimkaribia Mungu na yeye atatukaribia sisi. Mungu hayuko tayari kujidhihirisha kwa lijitu ambalo halina nafasi, halijampa Mungu nafasi, halijampa Mungu nafasi ya kwanza. Mungu hayuko tayari kujitaabisha kwa lijitu kama hilo. Mungu hayuko tayari, ndugu yangu. Mungu anataka kujidhihirisha kwa watu ambao wanamkaribia yeye, kwa watu ambao wamekubali kujitoa kwake, wamekubali kujitoa. Nafikiri hiki ni kitu ambacho Roho Mtakatifu anaendelea kusisitiza ndani yetu, namna ambavyo tunahitaji kujitoa. Wakati mwingine kujitoa huwa kunapungua ndani yetu kwa sababu mbalimbali. Nina udhoefu kidogo ambao ninaweza nikakupa ushuhuda namna ambavyo tunahitaji neema ya Mungu ya kujitoa. Wakati fulani nilikuwa nafanya huduma katika mkoa fulani, na nikawa nimehama kwenye mkoa ule nikaenda kwenye mkoa mwingine. Nilipoenda kwenye huu mkoa mwingine, nilifika nikajikuta ninapata shida kidogo. Nilikuta ninapata shida kidogo namna ya kujiconnect na mazingira ya huu mkoa mpya. Na ndani yangu nikaanza kuhisi, nikaanza kuona mbona ile juhudi niliyokuwa nayo mkoa mwingine mbona ni kama imepungua, mbona ile juhudi sioni tena ndani yangu, mbona kule kujitoa sikuoni tena ndani yangu. Ili nilazimu kuingia kwenye maombi karibu ya wiki mbili kumwomba Roho Mtakatifu anirejeshe ile nguvu, ile juhudi, kule kujitoa kwangu nilikokuwa nako kabla sijahamia kwenye ule mkoa. Baada ya wiki mbili za kufunga na kuomba, nikaona Roho Mtakatifu ananirejeshea ile nguvu. Nikamwona Roho Mtakatifu akinipa neema ya juhudi mpya katika kuendelea kusonga mbele katika kulitumikia kusudi la Mungu. Kuna mazingira mwanadamu huwa akipita kwenye michakato fulani fulani ya kimaisha, ile juhudi, kule kujitoa, ile spidi aliyokuwa nayo katika kumtumikia Mungu huwa inapungua. Ile spidi huwa inapungua. Wakati mwingine watu wanapopita kwenye tabu, wanapopita kwenye magonjwa, wanapopita kwenye msongo wa mawazo, huwa inasababisha watu wanakosa ile nguvu ya juhudi ya kumtumikia Mungu. Sasa Nabii Yakobo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anasema, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ili tumpinge shetani na atukimbie, kuna sharti ambalo sisi tunapaswa kulifanya, kumtii Mungu. Na anaongezea anasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Moja ya kitu ambacho nimekiona kanisa la Kristo leo tunahitaji sana neema ya Mungu ni namna ambavyo tunapaswa kujitoa. Kwenye kanisa, Roho Mtakatifu anatafuta watu, anatafuta watu mchana na usiku walio tayari kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, walio tayari kujidhabihu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anazungumza kwenye Yohana, Bwana Yesu mwenyewe, sura ya 4 mstari wa 23 na wa 24. Anasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu mchana na usiku anatafuta watu, anatafuta wanawake, anatafuta wanaume, anawatafuta vijana wa kike na wa kiume waliojitoa, ambao anataka awatumie kwenye majira haya kuudhihirisha utukufu wa Mungu. Sehemu nyingine anasema macho ya Bwana huzunguka zunguka kila mahali Yakiwatafuta watu ambao wamemuelekea yeye aweze kujidhihirisha kwao. Wewe ni mtu mmojawapo ambao Mungu anataka ajidhihirishe kupitia ulimwengu huu uliojaa shida kubwa, uliojaa matatizo mengi. Mungu anataka ajidhihirishe kupitia wewe. Anataka ajidhihirishe kwenye ulimwengu huu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatembea kwenye makundi yetu ya maombi. Anatembea kwenye makundi yetu ya uinjilisti. Anatembea kwenye makundi ya makanisa yetu ya nyumbani. Anatembea kwenye makanisa yetu ya mtaa. Anawatafuta watu ambao kupitia wao wanaweza wakafanyika kuwa chaneli ya yeye kujidhihirisha katika mataifa. Wanaweza kuwa chaneli ya yeye kujidhihirisha kwenye mitaa mbalimbali. Wanaweza kuwa chaneli ya yeye kujidhihirisha kwenye mazingira mbalimbali. Mungu anatafuta watu kwenye mazingira kama hayo. Ni ombi langu kwamba hebu Mungu aweke kujitoa kukubwa ndani yetu ili aweze kututumia. Hiki ni moja ya kitu kikuu ambacho Mungu anakiangalia chini ya dunia kutoka kwenye mioyo ya watu. Bila kujitoa, bila kumtii Mungu, Mungu hawezi akanyanyua hatua kufanya kitu badala yako. Mungu hawezi kufanya. Tukijitoa kwake, tukiamua kujitoa kabisa kwa kumaanisha, ninaweza nikakuhakikishia mpendwa mwana wa Mungu, Mungu lazima ataonekana. Nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Watu wengi wanaenda makanisani ili wapate kubarikiwa. Wanaenda kanisani wanadai haki zao fulani fulani kwenye maombi, lakini ni wachache mno waliojitoa na ambao wameamua kumtii Mungu. Ndani ya makanisa yetu wengi wetu hatujajitoa, wengi wetu hatumtii Mungu. Tunabaki kudai haki za Mungu, lakini hatuisimamii kweli. Ngoja nikupe mfano huu mmoja kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema hivi: itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Sasa wengi wetu tunakimbilia kutaka baraka, lakini hatutaki kutii. Tusitegemee kupata baraka wakati sisi hatuko tayari kumtii Mungu. Utii ndicho ambacho Mungu anatamani kukiona ndani yetu. Kujitoa kwetu ndicho kitu ambacho Mungu anatamani kukiona ndani yetu. Akiona kutii ndani yetu, akiona majitoleo yetu, ndugu, hautatumia nguvu kubwa Mungu kujidhihirisha kwenye maisha yako. Hautatumia nguvu kubwa hata siku moja kumwona Mungu akijidhihirisha kwenye ofisi yako. Inawezekana wakati mwingine umekuwa ukipita kwenye majaribu kadha wa kadha kwenye ofisi yako, halafu umekuwa ukitaharuki, unaanza kujiuliza kwa nini haya yananitokea mimi? Kwa nini hili linanitokea mimi? Lakini umesahau wewe mwenyewe hujawa na commitment mbele za Mungu. Hujaamua kujitoa na kumtii Mungu kwa kumaanisha kabisa kwenye maisha yako mbele za Bwana. Ukijitoa na kumaanisha, Mungu yuko tayari kukuonekania. Ukijitoa na kumaanisha, Mungu yuko tayari kujidhihirisha kwako. Ukijitoa na kumaanisha, Mungu atasimama badala yako. Na anatamani sana afanye hivyo. Hebu mruhusu Roho Mtakatifu aweze kukufanyia mabadiliko, aweze kukufanyia transformation. Hebu mruhusu Roho Mtakatifu akupe neema ya dhati kabisa ya moyo wako kujitoa kwa Bwana. Moyo wako ukijitoa kwa Mungu, ndugu, ataachilia nguvu yake, ataachilia utukufu wake kwenye maisha yako. Hebu jitoe mbele za Mungu leo, na yeye yuko tayari kukukaribia wewe.
akiachilia vitu juu yako, akiachilia utukufu wake juu yako, akiachilia nguvu juu yako. Kwa namna ya kipekee Roho Mtakatifu anaweza akafanya vitu visivyokuwa vya kawaida kwenye maisha yako. Na leo ikimpendeza Mungu, kwa neema ya Mungu, ninataka tukawe na maombi ya ndani zaidi kwa habari ya jambo hili. Nataka tukawe na maombi ya ndani zaidi. Kuna watu ambao wame struggle. Kuna aina fulani ya maisha ambayo wameyapitia, wameendelea kustruggle kiasi kwamba wamekosa ile nguvu ya kujitoa. Wamekosa nguvu ya kujitoa kupiga hatua kwenye maisha yao kumtumikia Mungu. Leo nitaenda kukusaidia kwa neema ya Mungu, lakini ni shauku ya moyo wangu kwamba nianze na wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kujitoa kwa Bwana kunaanza pale tunapokuwa tumedhamiria kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Pale ambapo tumedhamiria kwamba tunataka tukutumikie Mungu, haijalishi mazingira ambayo ninayapitia. Mama moja akanishirikisha jambo hili. Alikuja tuombe naye kwa ajili ya mtoto wake, na akawa ananishirikisha namna ambavyo mimi nikawa namuuliza namna ambavyo utayari wake wa kumtumikia Mungu ukoje. Nikawa namwambia, kwa nini unakataa kuokoka? Kitu gani kinakuzuia wewe kuokoka? Akaniambia, mtumishi wa Mungu, kwa kweli kuna vitu vinanifanya mimi ninashindwa kujitoa mbele za Mungu kwa habari ya kuokoka. Nikamuuliza ni vitu gani hivyo? Akaanza kunisimulia namna ambavyo kwa kweli amekuwa akiishi na mume wa mtu, kwa hiyo kwake imekuwa ni kipingamizi kikubwa sana kwa ajili ya kuokoka. Nikamuuliza kwamba je, wewe unaona amani ndani yako? Unaona amani ndani yako kuishi na mume wa mtu? Unaona amani ndani yako kuharibu ndoa ya mwanamke mwenzio? Akaniambia, kiukweli mimi sioni amani, kwa sababu hata mimi nilipokuwa nimeolewa nilipata shida pale nilipomwona mwanamke fulani akiisaliti ndoa yangu. Na mimi nikamueleza kwamba unahitaji kukubali kujikana wewe mwenyewe. Akaniambia, sasa mimi ninafanyaje mchungaji? Huyu mwanaume ndiye anayenilisha, ndiye anayelipia kodi, ndiye ambaye pia anawatunza watoto wangu hawa wawili. Mimi nilimuuliza jambo moja tu. Hayo yote yanapofanyika kwa ajili yako, je, ndani yako yanakupa amani mbele za Mungu? Akasema sipati amani. Ndipo Roho Mtakatifu akanikumbusha neno kwa habari ya Musa katika kitabu cha Waebrania sura 11 mstari wa 23 mpaka ule wa 26, anasema kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa muda mfupi, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Mpendwa mwana Mungu, ni muhimu sana tukakubali kujitoa, hata kama kujitoa kwetu kutaingia gharama ya kulala njaa, hata kama kujitoa kwetu kutaingia gharama ya kushindwa kupata utoshelevu wa vitu vya kidunia ambavyo tunavitamani kwenye maisha yetu. Kujitoa kwetu hata kama kutatufanya tupoteze marafiki, lakini ni bora kujitoa. Itamfaidia nini mwanadamu apate ulimwengu wote lakini aukose uzima wa milele? Itamfaidia nini mwanadamu apate fedha, apate majumba, apate magari, lakini aukose ufalme wa mbinguni? Nisikie mtu wa Mungu unayenisikiliza asubuhi ya leo, Bwana ana haja na wewe. Anatamani ujitoe, anatamani kukuona ukijitoa kwa dhati, anatamani kukuona wewe ukijisubmit kwake, ukijikomiti kwake, ili aweze kufanya badala yako. Mungu anawatafuta watu wa namna hiyo, na mimi ninataka nikakusaidia wewe ambaye leo unatamani kumpokea Yesu. Kuna maisha ambayo umeyaishi ambayo sio ya kumpendeza Mungu, unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu sema, Bwana Yesu. Ndio wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, kila wakati nimeanguka, na hivyo sistahili kuitwa mwana wako. Lakini asubuhi ya leo naja mbele zako Bwana, Kama jinsi nilivyo, ninaomba huruma zako Bwana. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, ninaomba Bwana unirehemu, unisafishe uovu wangu, makosa yangu na dhambi zangu. Karibu Bwana unitawale na kuongoza maisha yangu siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Amen. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, ninataka tukaombe pamoja. Nataka tukaombe pamoja. Kwanza hongera wewe ambaye umekubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe ambaye umetengeneza mahusiano yako na Bwana, hongera sana. Tafuta kanisa ambalo liko karibu nawe ili ujiunge kwa habari ya maombi na kujifunza neno la Mungu. Ninataka hebu weka mkono wako kifuani, twende tukaombe pamoja kwa habari ya neema ya nguvu ya Mungu ya kukusaidia kusonga mbele, kujitoa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, asante Mungu wangu na Baba yangu kwa neema na pendo lako ambalo linatenda kazi kwenye maisha yetu. Ninakushukuru kwa mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mbinguni wako na furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Na mimi ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekubali asubuhi ya leo kutubu uovu, makosa na dhambi zake, ambaye amekubali kujitoa, amekubali kutengeneza kwa upya, amekubali tena kusonga mbele. Baba, ninamdhabihu mikononi mwako. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu ukapate kumsaidia sasa. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kumsaidia kupiga hatua tena kwa upya kwa habari ya kukutumikia wewe. Ninamwombea neema yako Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba neema ya nguvu yako ikawe juu yake. Ninaomba neema ya uwezo wako ikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Msaidie Bwana ukimpaka mafuta na kumwezesha kupiga hatua katika kulitumikia kusudi lako jema. Baba yangu na Mungu wangu, ninakutukuza Mungu mwaminifu kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye anatamani kuona nguvu yako tena kwa upya ndani yake. Ile bidii ambayo ilikuwa imepotea ndani yake kwa sababu ya mahangaiko ya dunia. Baba, ninaomba wewe Mungu wa urejesho ukarejeshe tena bidii, urejeshe bidii ya maombi, urejeshe bidii ya kufunga na kuomba, urejeshe bidii ya ushuhudiaji, urejeshe bidii ya kujitoa kwenye ibada, urejeshe bidii ya kukutumikia wewe. Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo neema ya nguvu mpya ya bidii ya kusonga mbele katika kulitumikia kusudi lako. Weka bidii kwa upya Bwana ndani yake. Wewe ndiye Mungu ambaye unatafuta watu ujidhihirishe kupitia wao, na mimi ninamwombea mtoto wako huyu, neema ya nguvu yako ikapate kujidhihirisha ndani yake, nguvu ya kujitoa katika kulitumikia kusudi lako, nguvu ya bidii ya kusonga mbele, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninaangusha na kuharibu kila mashambulizi ambayo yamesababisha mtoto wako huyu arudi nyuma, kila mashambulizi ambayo yamemsababisha mtoto wako huyu ashindwe kujikomiti katika kulitumikia kusudi lako. Ninaharibu kwa damu ya mwana-kondoo, ninaharibu kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo kila mashambulizi yaliyomrudisha nyuma, kila nguvu za giza zilizomrudisha nyuma. Bidii aliyokuwa nayo sasa haiko nayo tena, lakini asubuhi ya leo ninaomba neema ya urejesho, ninaomba neema ya urejesho, ninaomba neema ya urejesho, ninaomba neema ya urejesho Bwana, ninaomba neema ya urejesho tena kwa mtoto wako huyu. Rejesha ile juhudi, rejesha ile nguvu, rejesha ile bidii kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Rejesha bidii tena ya kutafuta uso wako katika jina la Yesu Kristo. Rejesha nguvu ya maombi, rejesha nguvu ya kupiga hatua tena katika kukutumikia wewe. Mwangalie mtumishi wako huyu ambaye alitamani kufungua huduma, lakini kwa sababu ya shida na tabu akafika mahali akasita. Baba, ninamwombea neema ya kusonga mbele tena, ninamwombea neema ya kupiga hatua tena, ninamwombea neema katika jina la Yesu Kristo. Neema ya nguvu yako Baba ikawe juu yake, ukampe bidii tena kwa upya, akaendelea kusonga mbele kwa damu ya mwana kondoo. Na ninamuinua mtoto wako huyu ambaye amekuwa ni dhaifu, ninaomba Bwana neema ya uponyaji wako. Bwana, umeniagiza kila mahali nitakapohubiri Injili nisiache kuponya wagonjwa, nami ninaponya ugonjwa ndani ya baba huyu, ninaponya ugonjwa ndani ya mama huyu, ninaponya ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaponya Baba kila udhaifu, ninaponya kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ninaponya kwa mamlaka ya jina la Yesu kila udhaifu ndani ya mwili huu, ninakuamuru toka kwa jina la Yesu, ninakuamuru Toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru toka kwa jina la Yesu. Ewe ugonjwa kwa jina la Yesu, ninakuamuru achia mwili huu. Ewe ugonjwa wa mifupa, ninakuamuru achia mifupa hii. Ewe ugonjwa kwenye damu, ninakuamuru achia damu hii kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaponya kila udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyelala kitandani, ninaamuru uponyaji kwa ajili yako katika ugonjwa wa kupooza. Ninaponya ugonjwa wa kupooza, inuka kwa jina la Yesu Kristo. Kila udhaifu ndani yako, kila udhaifu kwenye mgongo, kila udhaifu kwenye miguu, kila udhaifu kwenye mikono, kila udhaifu kwenye kichwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaponya, ninaponya, ninaponya kila ugonjwa. Ninaamuru kuachia mwili huu, kila ugonjwa ninaamuru kuachia mwili huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wangu ninakubariki. Asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye alikuwa amekata tamaa kusonga mbele kwenye huduma. Baba yangu, ninamwombea neema ya kusimama tena kwa upya. Ninamwombea neema ya kusimama tena kwa upya. Yale maono aliyokuwa nayo ya kuanzisha huduma, Roho Mtakatifu ninamwombea. Ninamwombea mtoto wako huyu. Huyu ni askari wako e Bwana. Huyu ni askari wako Kristo. Ninamwombea neema tena ya kujireorganize tena, akaweze kuanzisha huduma. Ile huduma ambayo umekuwa ukimsemesha miaka mingi, ile huduma ambayo umekuwa ukimsemesha tangu nyakati za ujana wake, ile huduma ambayo umekuwa ukimsemesha tangu nyakati za utoto wake. Baba, ninaomba neema, moyo huo usikate tamaa, moyo huo usirudi nyuma. Ninaomba Bwana ukapate kumsaidia, muinulie watu wa kumshika mkono, muinulie watu kutoka kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, wakamtie moyo na kumshika mkono. Na kwa neno hili la kinabii Roho Mtakatifu ukisema naye, ninaomba Mungu kainue kwa upya, na Bwana usitulie ndani yake, Mungu usitulie ndani yake mpaka atakapotimiza maono haya ambayo anatamani kuyatimiza kwa jina la Yesu. Na mimi ninamwombea neema ya kusonga mbele tena kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Roho wa uzima, ninaomba ukapate kumsaidia. Neema yako Baba ninaomba isimpungukie. Ninaibariki siku nzuri ya Jumanne ya leo, watoto wako wanapoenda kuingia na kutoka katika majukumu ambayo wanaenda kuyafanya siku ya leo. Baba, ninaibariki siku hii, masaa 24 ya siku hii ya leo, dakika zake zote kwa jina la Yesu Kristo ninazibariki kwa damu ya mwana kondoo. Kila mahali watoto wako hawa wanapoenda kuingia na kutoka, ninavunja kila nguvu za giza, nguvu za majini, uchawi na vinyamkera kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaharibu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Nguvu zako Bwana zikapate kuwafunika, maana sisi tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Nguvu hizo Bwana ninaomba ziwe juu ya mtoto wako huyu, ukapate kuwalinda na kuwafadhili. Baba, ninakubariki kwa sababu wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Uhimidiwe Mungu unayetuwazia mawazo mazuri sana katika maisha yetu, hasa katika siku nzuri ya Jumanne ya leo. Asante Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba na kukutukuza. Amen. Pendo mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki sana. Na kama utakuwa na jambo lolote yamkini unatamani kunishirikisha, namba zangu ni zile zile 0758 443873. 0758 443873. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida shagiru. Mungu mwema akubariki.
Mtakatifu.